TFF ya waasa makocha wa Tanzania kujifunza mbinu hasa katika mashindano ya mtoano kupitia kombe la FA la England litakaloonyeshwa na Azam TV.
Wajifunze principles, waangalie patterns zinachezwa vipi,
Sheria ya timu mwenyeji kuchukua mapato yote ya viingilio yaifungua akili Mtibwa Sugar, sasa waanza ujenzi wa uwanja mkubwa ili kuongeza mapato.
Tutatengeneza uwanja bora wa kisasa wa kimataifa ambao naamini utakuwa ukitumika na klabu ya soka kama uwanja wa nyumbani wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar.
Mwanakundi mwenza wa Simba Al Ahly kutoka Misri yajidhatiti kwa kununua mchezaji wa shilingi bilioni 10, lakini wa Misri wenyewe wasema timu hiyo bado sana.
Al-Ahli mwaka huu sio timu nzuri, okay? Al-Ahli, wachezaji wa Al-Ahli wa sasa hivi sio kama wachezaji wa zamani.
Nakukaribisha katika Mshikemshike viwanjani, nami Philip Cyprian, na leo hii kama ambavyo mmesikia ndivyo hivyo tunaanza sasa kuzipata kwa undani zaidi. Shirikisho la soka hapa nchini TFF limewataka makocha na wachezaji wa Tanzania kutumia vyema fursa ya Azam TV kuonyesha michuano ya Emirates FA Cup kujifunza mbinu mbalimbali na mpya za kiufundi. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho hilo Ami Ninje amesema kama watakuwa makini, makocha wa Tanzania wataweza kujifunza mifumo na mbinu mbalimbali za uchezeshaji kupitia michuano hiyo. Naye rais wa shirikisho hilo Wallace Karia amesema sasa Watanzania watashuhudia ule uondo wa mende kuangusha kabati, yaani timu ndogo kuzitoa timu kubwa kama ambavyo imekuwa ikitokea kwenye mashindano ya hapa nyumbani.
Ambao wana ving'amuzi vya Azam watapata fursa ya kuweza kuangalia ligi ya FA, ambayo ligi ya FA unajua ina changamoto zake kama zilivyo Tanzania. Unakuta timu ndogo zinaweza zikawatoa nishai timu kubwa. Kwa hiyo ni burudani, nawapongeza Azam kwa kufanya hivyo, lakini pia wajitahidi na ligi nyingine pia tuweze kuzipata ziweze kuonekana pia kwa Watanzania.
waende kidogo wakajifunze principles, unaona, wasizungumze tu mpira kiolela holela, wajifunze principles, waangalie patterns zinachezwa vipi ili watoe tathmini sahihi katika mpira huu.
Mara ya kwanza michuano ya Emirates FA ya England itaanza kuonekana mbashara kupitia channel za Azam Sports 2 na Azam Sports HD kuanzia Januari 4 mwaka huu. Hapo kesho mnamo majira ya saa 6 mchana kamili, saa 6 mchana Azam TV itatambulisha rasmi mashindano hayo kwa Watanzania. Tuyache hayo tuelekee katika taarifa nyingine ambapo mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC wanataraji kuondoka hapo kesho kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Januari mosi mwakani, huku wakiingia kwenye mashindano hayo kama bingwa mtetezi. Katika kampeni yao ya kutetea ubingwa wao, Azam FC ambayo ipo katika kundi B wanataraji kuanza kibarua dhidi ya Jamhuri ya Visiwani Zanzibar Januari 2. Mshikemshike viwanjani tumezungumza na meneja wa timu hiyo Philip Alando kujua namna timu hiyo ilivyojiandaa kutetea ubingwa huo.
Kwanza tutaondoka kesho saa 8 mchana. Tutaondoka na boti ya saa 8 mchana kuelekea Zanzibar. Tutaondoka na takriban wachezaji wote isipokuwa wale ambao ni wagonjwa wanabaki hapa kwa ajili ya matibabu na mazoezi madogo madogo. Tunaenda kwenye mashindano haya kama bingwa mtetezi, na nia na madhumuni ni kulitetea tena kombe hili ili ikiwezekana tuweke historia basi ya kulichukua mara tatu. Ndio maana tunabeba kikosi kizima kwenda Zanzibar. Hatuendi kujaribu wala kufanya kama tunatania. Tunaenda kwenye mashindano, tunajua ni mashindano muhimu kwetu ambayo yameweza kututangaza, na tunaomba tuendelee kusimama pale kwenye msimamo wetu kwamba tunaenda kutetea kombe letu kwa mara nyingine. Tunapakia maji, tunapakia vifaa kwa ajili ya safari ya Zanzibar kwa sababu tutakuwa kule kwa siku nyingi kidogo. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda kununua maji, inabidi tuyachukue huku moja kwa moja. Vifaa vyote tunaenda navyo, basi hilo tunalitumia kwa ajili ya safari zetu za ndani pale. Ndio unavyoona wafanyakazi sasa wanajitahidi kuweka vifaa vyao Kit manager apanga vifaa vyake vya mazoezi pamoja na mechi. Kikubwa kwa wale ambao wako Zanzibar wakaribie, kuna wale ambao wamezoea kuja mazoezini kwetu kuona wachezaji na kuona nini timu inafanya, waendelee kuja, wahudhurie kwenye mechi zetu. Wale ambao walioko Dar es Salaam, kuna sehemu zinginezo wenye uwezo wa kuja watakuja kwenye mechi, tunawakaribisha sana. Sisi tutaendelea kupambana ili tuone mwisho wa siku tunavuna nini. Tuna mashindano matatu makubwa mbele yetu. Kombe la Mapinduzi ndio liko kwenye nafasi sasa. Tukitoka hapo tunarudi kwenye ligi kuu pamoja na FA. Kwa hiyo tuanze kwanza na Kombe la Mapinduzi, alafu turudi kwenye ligi kuu tuone nini tunaweza tukafanya hadi mwisho wa msimu.
Kutoka Azam. Uongozi wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ya Turiani mkoani Morogoro umeelezea maendeleo ya mpango wao wa ujenzi wa uwanja mpya utakaojengwa katika eneo la Mabawa iliyopo katika kitongoji cha Madizini huko Turiani. Taarifa hii ni mwendelezo wa kile alichokisema mkurugenzi wa klabu hiyo Jamal Baisel alipofanya mahojiano na Azam TV hivi karibuni. Mwenzetu Hassan Mvula amefanya ziara katika eneo litakalojengwa uwanja huo na hii hapa ni taarifa yake.
Na Azam TV kwa mara nyingine imefika eneo hili ambalo ndio eneo rasmi linalotarajiwa kujengwa uwanja huo wa kisasa, kama anavyothibitisha Tobias Kifaru, afisa habari wa Mtibwa Sugar.
Na naamini eneo hili ni eneo kubwa kweli kweli ambalo wakurugenzi wa klabu ya soka Mtibwa Sugar wanataka kuwekeza hapa. Eneo hili takriban kilomita 3 kutoka ulipo uwanja wa Manungu. Tumekaribia jirani na maeneo ambayo yako makazi ya wananchi. Lakini Mtibwa tunahitaji kujenga uwanja bora, kujenga hosteli bora ambayo watakuwa wakikaa wachezaji, kujenga kantini bora ambayo itakuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya chakula cha wachezaji. Tunahitaji kuona Simba ikicheza msimu ujao ndani ya eneo hili. Tutahitaji kuona Yanga wakicheza msimu ujao ndani ya eneo hili, na endapo tutapata kushiriki michuano ya kimataifa, basi hatutatangatanga tena. Tutatengeneza uwanja bora wa kisasa wa kimataifa ambao naamini utakuwa ukitumika na klabu ya soka kama uwanja wa nyumbani wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar.
Hapa naungana na baadhi ya mashabiki wa timu ya Mtibwa. Wamepokeaje uamuzi huo wa kusogezewa burudani ya mchezo wa soka karibu na makazi yao?
Tunasema uwanja mpya utakuwa ni changamoto nzuri. Kwa sababu gani? Kwanza ni karibu na maeneo ya watu. Pili, tunataka tujenge uwanja ambao ni wa kisasa. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa imetufurahisha sana.
Swala hilo nalipokea vizuri, inarahisisha kwa sisi wadau wa mpira tunaoishi tarafa ya Turiani kuleta uwanja maeneo ya mabao, sababu inakuwa pale ni karibu. Nadhani wanachama wengi au wapenzi wengi wamefurahishwa na jambo hilo kwa maamuzi ya Mtibwa.
Tutaona ni vizuri kutoka huku Mtibwa kwenda uwanjani kule kwa mguu.
Nikiripoti kutoka hapa katika mashamba ya miwa Manungu, Turiani, mkoani Morogoro. Mimi ni Hassan Mvula, Azam Sports.
Raia wa Misri bado hawana imani na klabu hiyo, wakidhani kwamba bado wana safari ndefu kurejea kwenye makali yake ya zamani timu hiyo. Hivyo basi tumeungana na Mohamed Hassan Hosni, ni raia wa nchi hiyo ya Misri na anayeshabikia hasa klabu pinzani ya Al Ahly ambayo ni Zamalek, mshabiki mkubwa wa Zamalek, na ameongea na Mshikemshike Viwanjani kupitia Skype kutoka Cairo, Misri.
Mwaka huu sio kama mwaka iliyopita, maana Al-Ahli ipo katika sehemu ya tano katika ligi kuu ya Misri, wamefungwa katika ligi ya Waarabu, wamefungwa katika fainali ya klabu bingwa barani Afrika katika mechi ya Esperance. Na Al-Ahli si timu nzuri au si klabu nzuri mwaka huu. Matarajio yangu Simba wanaweza kushinda Al-Ahli katika mechi ya Dar es Salaam. Wanaweza kupata pointi moja hapa katika mechi ya Burj Al Arab. Okay? Ushauri wangu kwa wachezaji wa Simba wasiogope Al-Ahli. Al-Ahli mwaka huu sio timu Zuri, okay? Al-Ahli, wachezaji wa Al-Ahli wa sasa hivi sio kama wachezaji wa zamani. Sasa hivi Al-Ahli hawana kocha mkuu, wamebadilisha kocha yao. Kocha mpya atakuja baada ya wiki 2, hawana fursa ya kufanya kitu. Al-Ahli hawana wachezaji wazuri, kwa hiyo Simba wanaweza. Kwa hiyo lazima sote katika mechi ya Simba dhidi ya Al-Ahli tushangalie Simba sana. Hata mimi insha Allah Mungu akipenda nitakuwa kwenye Burj Al Arab Stadium kwa ajili ya kushangilia stadium. Mwishoni Simba wataweza kufunga mwaka huu insha Allah.
Na basi huyo ni Mohamed Hosni, hajawahi kuishi Tanzania kama unaweza kumsikia, na amejifunza Kiswahili huko huko kwao, lakini anafuatilia sana mambo yanayoendelea hapa nchini na hususan Afrika Mashariki kwa ujumla, na anashabikia klabu ya Yanga akiwa mshabiki mkuu. Tutoke huko tuelekee katika taarifa nyingine ambapo nao mashabiki waliopo Manyara wamezungumzia kuhusiana na draw ya Simba kutoka huko Manyara, na wamezungumza na mwandishi wetu Helen Kawishe.
Uwezo wa kuvuka kwenye ile kundi upo. Ni cha msingi ni kwamba mechi za nyumbani kuhakikisha kwamba wanazitumia vizuri. Wakishinda nyumbani ni pointi 9 kwenye mechi 3. Kwa hiyo maana kama anashinda pointi 9 nyumbani, ugenini kule akienda akatafuta draw hata pointi 2. Kwa hiyo hakika kufuzu kwenda mbele upo. Kwa hiyo ndio maoni yangu, mimi naona kwamba Simba nafasi anayo. Kundi ni timu ambazo zina majina sawa, Vita Club tunajua kwamba ni wenyewe wamecheza finali ya shirikisho. Lakini hiyo haitutishi kwamba tuogope labda kwamba tushindwe kufika popote. Kwa hiyo Simba nafasi bado anayo, ila cha muhimu ni mechi za nyumbani waweze kuzitumia vizuri uwanja wa nyumbani, waweze kupata matokeo mazuri.
Pale kipa tunaye mzuri, maforward tunao wazuri, mabeki ndo siseme. Kwa hiyo ndio hivyo yani, kwa hiyo tuna uhakika kuchukua ile kombe la mabingwa Afrika.
Mimi kwa timu yangu ninavyoona sasa hivi naiamini. Kwa hiyo hata mashindano haya naona ni kama vile ni Premier tu jinsi ilivyokuwa ya kucheza Premier League. Kwa hiyo mashindano haya mimi nafikiri kwamba Simba atafanya vizuri na mwaka huu Watanzania watafurahi. Mimi na hakika kwamba tutachukua.
Waenda kushiriki klabu bingwa la Afrika. Mimi naamini Simba atafanya vizuri sana, maana tumeona mechi za huko nyuma wamefanya vizuri sana na wamefanya performance ambayo inaridhisha na tumefurahi sana Tanzania. Simba inavyoenda kucheza nje inatuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo tuisupport, haijalishi mshabiki wa timu gani, lakini support sana Simba.
Taarifa hiyo ya mashabiki wa Simba huko Manyara inatupeleka mapumziko mafupi, tutarejea tena. Na moja kwa moja tuende katika ligi ya wanawake ambapo imeendelea tena leo licha ya timu ya Sisters FC inayoshiriki ligi kuu ya wanawake nchini kuanza vyema michuano ya ligi hiyo baada ya kuifunga Yanga Princess ya Dar es Salaam kwa goli 1-0. Kocha wa Sisters ameelezea kutoridhishwa na namna timu hiyo ilivyocheza, wakati ambapo kocha wa timu ya Yanga Princess pamoja na kulaumu waamuzi kwa dosari kadhaa, amesema washindani wake wana uzoefu mkubwa ambao umewafanya wao kupotea katika mchezo wa leo. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo kutoka katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma.
Ni dakika 90 katika uwanja wa Lake Tanganyika, mchezo wa kwanza kabisa baina ya timu hizi mbili kwa ligi hii ya wanawake nchini, ambapo ni Sisters FC ya Kigoma dhidi ya Young Princess ya Dar es Salaam, na Sisters kuibuka kidedea kwa goli hilo 1-0. Makocha wa pande zote mbili baada ya mechi hii wameelezea mchezo kiufundi.
Wapinzani wangu kwa kweli wanaonekana ni wana uzoefu katika hii ligi. Muda mrefu sisi ni wageni katika ligi, lakini nimeona hamna tofauti yoyote. Sema tu makosa madogo madogo yalifanyika, ilitugharimu na tukapoteza nafasi nyingi, pamoja na red card ambayo ilitugharimu. Ndio vitu ambavyo tulisababisha kupoteza mpira.
Sikufurahishwa kidogo na kiwango cha wachezaji wangu kwa walivyocheza leo. Performance yao haikuwa vile nilivyotarajia. Ni eneo la kushambulia, la ushambuliaji, sababu tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ni eneo ambalo tutahitaji kwenda kulifanyia kazi ndani ya siku mbili hizi ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi.
Ndivyo Hivyo mchezo huu ukiwa umehitimishwa hapa uwanja wa Lake Tanganyika. Sisters FC inataraji kuanza safari kwa ajili ya kwenda kucheza na Baobao ya Dodoma, mchezo wa pili ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 3, pengine kuweka kata yake kuona nini ambacho kitatokea, wataendeleza ushindi au la, pengine siku hiyo itaamua. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Hiyo basi ni taifa. Ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa upande wa wanawake imeendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, ambapo katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha, wenyeji Tanzanite 2014 imekubali kichapo cha goli 2-1 katika uwanja huo, huku kutoka kichapo hicho kimetoka kwa wadada, timu ya wadada ya Simba Queens ya Dar es Salaam. Ilikuwa ni katika dakika 28 ya mchezo ambapo Amina Ramadhani wa Simba Queens ndiye aliyefungua ukurasa wa magoli kwa kuipatia timu yake goli la uongozi na mpira kwenda mapumziko, Simba wakiongoza kwa goli 1-0. Dakika ya 51 kipindi cha pili, Amina Ramadhani akafunga kwa mara nyingine tena goli la pili na kuipa Simba Queens uongozi wa magoli hayo mawili. Kunako dakika ya 54 Mariam Dickson wa Tanzanite akaipatia timu yake bao la kufutia machozi kwa shuti la mbali lililoshuhudia mlinda mlango wa Simba Queens Janet Shija. Hadi filimbi ya mwisho ya mchezo inamalizika, Tanzanite wenyewe wakiwa wameibuka na ushindi wa goli hizo. Katika hatua nyingine ni kwamba mchezo wa ligi kuu ya wanawake uliochezwa katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe, wenyeji timu ya Mapinduzi Queens imejikuta ikipokea kipigo cha magoli 6-0 kutoka kwa timu ya Mlandizi Queens kutoka Pwani. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba kutoka Njombe.
Mbaya kwa sababu
Ni dhahiri mchezo umeonekana kumilikiwa na timu ya Mlandizi Queens ambao wameanza kipindi cha kwanza kwa kupata magoli matatu kupitia kwa wachezaji wake Fatuma Eid, Jamira Kasim na Wema Rashidi. Wenyeji Mapinduzi Queens wameendelea kuruhusu magoli katika kipindi cha pili ambapo mashabiki wa soka wameshuhudia magoli mengine matatu kupitia kwa wachezaji wa Mlandizi Fatuma Yusufu, Winifrida Ligasiwa, huku Jamira Kasimu akiongeza goli la pili na kufanya waibuke na ushindi mnono wa magoli 6-0.
Hata kama mkiwa na timu ambayo haina masuperstar, lakini mkiwa na juhudi, jitihada, kupambana, lazima mfike mnapopataka.
Kutokana na sisi ndo kwanza tunaanza, na maana tumepambana. Wenzetu wamepigwa 9 si 6, na maana sisi bado tunapambana.
Makocha wa timu zote mbili wameelezea tathmini ya mchezo.
Sasa tumekaa kambi muda mfupi, tuna wiki moja. Taarifa toka TFF walikuwa wamechelewa kutuletea ili tushiriki ligi kuu. Ndio maana tumefungwa, lakini ndio mwanzo mgumu.
Timu tuliocheza nayo bado tulijua kwa ni timu ambayo ni changa. Umeona eh? Kwa udhaifu wao walionao na sisi maandalizi yetu ndio amepekea tuwafunge goli nyingi.
Nao mashabiki na wapenzi wa soka walijitokeza kushuhudia mchezo wamezungumza na kipindi hiki.
Wao wameokotana tu, lakini hata hivyo wamejitahidi. Anyway, tulijua tunapigwa 12.
Safari yao naona wako vibaya sana, wako vizuri, isipokuwa tu ni mazoezi kwa sababu hawajakaa kambi muda mrefu. Kwa hiyo lakini safari hii watoto wako vizuri, tukiendelea kuwapa support wakafanya mazoezi ya kutosha, watoto wako vizuri.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2018, na hivyo basi tunatarajia kabisa ikiwa ni hivyo basi na mshike mshike wa Jumapili hii ikiwa ndio hivyo mwisho, na nichukue fursa hii basi kukutakia tu maandalizi mazuri ya kuelekea kumaliza mwaka huu na kukaribisha mwaka mwingine 2019. Kwa sasa tuna mengi sisi wa Azam, lakini wakati mwaka tunapinduka itakuwa ni michuano ya FA Cup ambayo ni ya kule Uingereza. Kwa hiyo basi usisite kabisa kufuatilia kingamuzi chako ama kufuatilia runinga yako ya Azam kuweza kufahamu hayo, likiwemo lile la Mapinduzi. Kwa sasa sina mengi, alamsiki.